Wazee katika eneo la Ilbisil wameitaka serikali kuongeza kiwango cha mgao wa mpango wa Inua Jamii, wakisema kwamba gharama ya maisha imeendelea kupanda huku mahitaji yakiongezeka. Wakizungumza wakati wa zoezi la usajili wa wazee, baadhi yao walisema kwamba fedha wanazopokea kwa sasa hazitoshelezi mahitaji muhimu ya kila siku. Kwa upande wake, katibu wa masuala ya kijamii na wakongwe Joseph Motari amesema kwamba serikali inaendelea kuwasajili wazee wapya pamoja na kuwaondoa waliofariki kutoka sajili ya mpango huo ili kuweza kuhakikisha fedha za umma zinawafikia walengwa halali.
Mmoja amepasuliwa kichwa. Ore enoshi.
Yeye anasaidana, anasema Ruto ongezea kidogo, ongezea kidogo. Ama pesa amesaidia mimi, lakini ni kidogo.
Inashukuru sana, nasaidia na watoto yetu na kazi ya matumizi ya wazee, lakini naona ni kidogo. Naomba serikali yetu ya Ruto saidia sisi, ongezea kitu kidogo.
Tumekuja hapa leo na mitambo hizi ambazo tumenunua ili tuweke wale wazee wetu wote ambao wako kwa mradi huu wa serikali wa Inua Jamii, tuwaweke katika huo mradi ili tuwaweke katika hiyo mashine ili tuwe tuchukue fingerprints zao ama vidole zao, tuweke kitambulisho hapo ndani, hakikisha ya kwamba wale watu kwa kweli hii pesa ya serikali inalipwa ni wale watu ambao wako.